So bwana governor, mimi kitu ambapo ninakuomba, wakati uliingia katika uongozi ilikuwa inatakana ubalance. Hata county secretary tulipigana vita, tukafanya maandamano, ndio ukamweka county secretary kutoka Vihiga sub county. Lakini hawa watu wote wengi, mpaka hata kwa political advisor ni mtu wa kutoka Bunyore. Ukiangalia ministers wale wa health na wengineo ni watu wa kutoka Bunyore. So sisi tunakuuliza, sisi hatuko katika hii sub county ya Vihiga. Hata watu wakikupiga vita, sisi tunakuteteaga tukikanusha yale maneno ambao watu wanasema kwamba wewe ni mbaya. Sisi tunarudi kukanusha, tunasema sisi watu wa Vihiga hatumo, kwa maana tunajua tulikuchagua na wakati wako kipindi chako kinaendelea kuisha, na wale watu ambao wanataka kutafuta ugavana wakuje kutafuta uwaziwazi. Lakini hata sisi tukikutetea bwana Ottichilo, hata utuangalii, hata kazi ya barabara, hata kazi ya nini, kazi ya contract huwezi kutupatia bwana. Tulikufanya nini? Makosa iko wapi? So ujiulize, kwa nini hao watu wanakupiga vita? Kama hao watu ministers ambao unataka kuimpeach, it does not know that, kama hatuwezi kujua kwamba kama hii county wewe uko na Anthony, wewe uko na legal advisor na wengineo wale ambao wanaweza order ikikuja waende haraka kwenda kupinga hizo maneno ambao unafanya. So mimi sijui na sijui ninaweza kusema namna gani. 2022 ifike haraka, tuchague mtu ambao anaweza kuchukua mamlaka ya county na ajue county inafanya nini. Kwa maana sisi tunashindwa, sisi watu wa Vihiga, hizo big post umepatia watu wa Hamisi, sisi umetunyima wa nafasi yetu. Lazima tukitaka kitu tufanye maandamano, tupigane, tufanye nini? Ndio unaona watu wanaandika, wanasema wanaandika signatures, wanaandika signatures. Na hicho kitu mimi nilikanya, kwa maana mtu alisema mimi Idi Baraka ndio na collect signatures. However, ningejua huyo mtu ningeenda kumshtaki ndio ajue kwamba mimi ni kiongozi ambao sina tegemeo la mtu lolote. Nategemea Mungu na ninajua kwamba Mungu nikikosa kupewa na mtu Mungu atanipa. So nataka ulainishe county, time yake imeisha, maneno bado kama hawa ministers nasikia tena wale ambao walikuwa wakuwa impeached na ma MCA na county assembly, nasikia kwamba wamepata court order, wanasimamisha hiyo impeachment. So mamlaka yako ni gani bwana governor? Mamlaka yako unasimamia wapi? Mimi nataka urudi chini, kwa maana haya maneno yote ambayo inafanyika katika county ni ile maneno ambayo inafanyika kwa maana hamuna uhusiano wowote na deputy governor, na hawa tena ma ministers wanafanya kazi kinyume cha sheria. Na ninakwambia ya kwamba bwana governor, uhusiano wako na deputy governor muurudishe haraka, ili maendeleo ile ambayo imebaki kufikia 2022. Sasa tuko katika financial year, nataka kwamba uhusiano wenyu mrudi chini, mmalizie na uzuri, kwa maana mkianza na ubaya inatakana mwisho yenyu ikuwe nzuri. Kwa maana hata kwa Mungu, hata kitabu cha Biblia ama cha Qur'ani kinasema uwe na mwisho mzuri. Mwisho mzuri ni vile kama umekufa, ni kama vile uko kiongozi, tamu yake inaendelea kuisha, muwe na uhusiano mzuri ule ambao utamleta pamoja, kwa maana bado kipindi kingine kimebaki cha pili, kila ambapo tunataka labda Mungu akijalia, watu wakikupenda wakurudishe, ama kama watapenda mtu mwingine wamfanye, lakini uwe na mwisho mzuri. So ninamuomba nyinyi na deputy governor, hata mimi nasema wewe na deputy governor mrudi mkae pamoja, muone vile kama Vihiga County itarudi katika ile maendeleo mlikuwa mnasema mnafanya, ifanyike na imalizike kwa uzuri.